Hakika inauma, tena inaumiza sana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Inaaminika wazi kuwa kila lisilo zuri na tusilolipenda sisi wanadamu, basi wazi kwetu ni libaya. Tumefikiwa na taarifa ambayo sio nzuri kumhusu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Mama Anna Mghwira. Kabla sijakupa taarifa hiyo kamili, mtazamaji wetu, pia nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, usubscribe sasa ili usio unapitwa na habari zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kuna wakati tunawaza tufanyeje ili tusitokewe na yale tusiyoyapenda. Tufanye lipi ili tusikumbane na mabaya kwetu? Yapo yanayoumiza. Nchini kwetu Tanzania na duniani hivi sasa, kila taifa linapambana na janga baya la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona, ambapo kiukweli ugonjwa huu mpaka sasa umekuwa ukiwaumiza vichwa wataalamu wa afya na madaktari bingwa kote ulimwenguni. Pamoja na kwamba kuna madaktari bingwa wa afya na wataalamu kabisa wa mambo haya, lakini mpaka sasa tiba au kinga ya ugonjwa huu wa COVID-19 bado haijapatikana. Na mpaka sasa umepelekea kupoteza maisha ya watu wengi, na huku wengine wengi wakiwa wagonjwa karantini na kadhalika. Hakuna anayependa kupatwa na virusi vya korona wala mtu wake wa karibu kupatwa na ugonjwa huu. Inaaminika duniani kote kila mmoja anatamani ugonjwa huu upatikane tiba yake na kinga ili uishe kabisa, kwani inasadikika dunia haijawahi kukumbwa na janga kama hili. Ugonjwa huu nchini Tanzania umekwisha wapata baadhi ya watu na pia umekwisha pelekea vifo kwa baadhi ya watu. Tunaiona serikali yetu na Wizara ya Afya kila siku ikihangaika kupambana ili ugonjwa huu usizidi kuwapata watu wengi zaidi na uishe kabisa. April 29 imetufikia taarifa ambayo sio nzuri kumhusu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira kuwa na yeye kwa bahati mbaya amepata maambukizi ya ugonjwa huu hatari na mbaya. Kupatwa kwa ugonjwa huu kwa Mama Anna Mghwira umezidi kuwatia hofu watu wengi, kwani Mama Anna amekiri kuwa hajaumwa wala kuhisi dalili zozote, ila alisema tu ngoja nikapime na akajikuta positive. Embu jiulize ni kiasi gani inauma. Mheshimiwa Anna Mghwira anasema hafahamu maambukizi hayo ameyapata wapi, kwani hajasafiri muda, ila alikuwa tu na majukumu ya KRC kama ilivyo kawaida kule mkoani Kilimanjaro. Kiukweli inaumiza. Tumsikilize hapa kidogo mama yetu Anna Mghwira akielezea alivyopatwa maambukizi ya virusi vya korona.
Kama nilivyokuwa nimetoa taarifa ya kuwa baada ya mizunguko mingi ya kufuatilia mwenendo wa hali ya maambukizi ya ugonjwa wa korona katika mkoa wetu na baada ya mafuriko ambapo pia nilipata nafasi ya kukutana na makundi mengi ya wananchi. Baada ya hapo niliona pengine ni vizuri na mimi nikapima kuangalia afya yangu iko katika hali gani. Lakini pia kabla ya hapo niliona mwitikio wa wananchi baada ya kutangaza kwamba familia za mkoa wa Kilimanjaro zipunguze uwezekano wa kuleta misiba nyumbani na hasa misiba mikubwa, na kwamba endapo itabidi sana mtu kuja nyumbani, basi akifika Same kwa upande wa kutokea Dar es Salaam ama akifika Kia kwa upande wa Siha na Hai, basi aangaliwe afya yake ile ya kawaida, ile homa, na ndipo aruhusiwe kuendelea na safari kuja huku. Ninategemea kwamba wakuu wa wilaya pamoja na kamati zao za usalama wameendelea na zoezi hili katika maeneo yao, na kwamba wananchi wote wanaoingia tunakuwa na uhakika kwa asilimia kubwa kwamba wako salama. Hata hivyo, takwa la kupima unapoingia Same ama Kia kwa upande wa Siha na Hai lilionekana kuleta hofu miongoni mwa wananchi. Hizi hofu na hali halisi ya mwenendo wa maisha ya watu katika shughuli zetu za kila siku bila kujikinga, na nikijua kabisa jinsi kazi yangu inavyohusisha mwingiliano mkubwa na watu, niliamua kupima.
Sasa nimepima na matokeo yamekuja na yameonyesha kuwa nimeambukizwa virusi vya korona. Mimi mwenyewe sioni dalili za ugonjwa, sina homa, sikohoi wala sina kingine chochote isipokuwa vipimo vimeonyeshwa hivyo. Na kwa hiyo hii ni dalili kwamba watu wengi tunaweza kuwa tunatembea tukifikiri kwamba tuko salama, lakini kumbe hatuko salama. Kwa hiyo kupima kwa hiari ni muhimu sana. Kwa sababu hiyo siwezi kujua kwamba niliambukizwa lini au nimeipata lini au nimepambana nayo kwa muda gani, kwa sababu nilienda tu kupima bila kuwa na dalili zozote isipokuwa ule mwingiliano mkubwa sana na watu. Ninaona kabisa kwamba kuna haja ya watu kupima na kujijua hali zao.
Mtazamaji wangu, kiukweli limewaumiza wengi, hasa wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro. Mama Anna alikuwa akipambana pamoja na viongozi wengine wa serikali kuhakikisha ugonjwa huu hauwapati wananchi, lakini kwa bahati mbaya yeye amekutwa na maambukizi hayo. Hili linaaminika pia limewagusa na kuwaumiza viongozi wengi wa serikali, hasa Mheshimiwa Rais ambaye alimchagua na kumteua Mama Anna Mghwira akamsaidie kusimamia mkoa wa Kilimanjaro, na kwa pamoja wapambane kuleta maendeleo na kuwalinda wananchi na magonjwa kama haya. Hakika nasema inaumiza. Mtazamaji wangu, niendelee kukusisitiza kujilinda na kujikinga zaidi na ugonjwa huu hatari. Jilinde wewe, ilinde familia yako, lakini pia mlinde Mtanzania mwenzako. Kwa pamoja tuendelee kufuata njia za kujikinga tunazoshauriwa na kuambiwa kila siku na serikali pamoja na wizara yetu ya afya. Tumeona mama yetu Anna Mghwira amesema kuwa hakuwa na dalili zozote, lakini alipopima alikutwa na maambukizi. Hivyo ugonjwa huu upo na ni kweli kabisa unaua. Tumwombee mama yetu, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apone na kurudi katika hali yake ya kawaida ili aendelee kuungana na serikali kuliletea taifa maendeleo. Unaweza kuandika neno lolote hapa chini kwa ajili ya mama yetu kumwombea afya njema na aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Tukumbuke kufuata njia hizi kujikinga. Kukaa mita 1 kutoka kwa mtu aliye karibu na wewe. Safisha mikono yako mara kwa mara kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Funika mdomo pindi unapopiga chafya au kukohoa. Epuka misongamano isiyo ya lazima. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Takasa mara kwa mara vitu unavyovigusa. Mimi ni Ines Kasese wa hapa Limo Media. Asante.
Lakini niwaombe pia Watanzania tujitahidi kutumia njia nyingine za asili katika kupambana na magonjwa haya, kama swala la kujifukizia. Na huyo korona kwa sababu ni futa, atapasuka pasuka kwenye maji. Wizara ya Afya waendelee kuifafanua ni namna gani swala la kujifukizia linasaidia kupunguza korona. Kama wale wa virus wako kwenye pua au kwenye mdomo, watayeyuka tu above 100 degrees centigrade. Wengine wanaweka mwarobaini, wengine wanaweka vitunguu, wengine wanaweka nini. Those are the mambo muhimu ambayo Watanzania wengi wanatakiwa kuhamasishwa katika kupambana na hili gonjwa la korona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Limo Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.